Uliyesahauliwa na ndugu, uliyesahauliwa na jamaa, uliyesahauliwa na watu, uliyesahauliwa na ukoo wako, uliyesahauliwa na jamii yako.
You have been forgotten by relatives. You have been forgotten by you have been forgotten by your family.
Kuna watu uliwatumikia, uliwasaidia, ukawaambia nawasaidia, mkienda, mkishakuwa na nafasi, mkifanikiwa, mnikumbuke, lakini wamekusahau.
There are people. You served them, you helped them. But you tell them, I'm helped you. When you have a chance, you prosper, you should remember me. And they have forgotten you.
Sikiliza, kama kuna roho inafanya kazi kwenye maisha yako kuwasahaulisha watu wa kukusaidia wasikukumbuke, hayo mapepo leo lazima yateketee kwa jina la Yesu.
People don't remember you. If there's spirit that is working against your life to make the destiny help us to forget you, those demons, they have to be consumed in the name of Jesus.
Kuna mapepo yanafanya kazi, mapepo yanafanya kazi ya kusahaulisha.
There are demons that work of making people forget.
Wanakukumbuka watu wa kawaida, wanakukumbuka watu wasio na impact kwenye maisha yako, lakini wale watu uliowatendea mazuri wanaotakiwa kukukumbuka ili walete impact chanya kwenye maisha yako hawakukumbuki.
Only normal people remember you. Only people don't have good impact in your life. But those people committed good. This was supposed to remember you and bring positive change. They don't remember you.
Yanaitwa mapepo ya kukusahaulisha. Wiki hii kila pepo ambaye anafanya kazi kwenye maisha yako miaka mingi ili watu wazuri, watu wenye impact chanya wakusahau, wiki hii huyo pepo tunamteketeza kwa jina la Yesu, na utaenda kukumbukwa in the name of Jesus Christ.
Yet this way, any demon that is working in your life for many years, that good people have impact that demon will consume the name of Jesus Christ and will be remembered in the name of Jesus.
Kama Yesu
Like Jesus,
alivyomkumbuka yule kipofu, kama Yesu alivyokutana na yule baba, yule mtu aliyekuwa miaka 38 amepooza.
as remember the blind, like Jesus, when he met that changed person who was blind, who was like, when the angel comes to start the water, and forget others getting and getting it, but he's there beside the Messiah.
Malaika kila akija kutibua maji, yule malaika anamsahau, wanaingia wengine wanapona, lakini yeye yuko pale kwenye mto, kwenye birika la Bethsaida, kila siku wanamuai. Yesu akaja akamkuta pale, akamwambia, wewe mbona watu wengi wamepona, wewe una shida gani?
Jesus came and found you there. So most people have been healed. What problem do you have to say to Jesus?
Akamwambia Yesu, mimi kila malaika akishuka kutibua maji, mtu wa kwanza anaingia huwa anapona, ila mimi siku zote huwa nachelewa, wananizidi wanapona.
When angel descends to start the water, the first person enters, gets his, but I delay.
Yesu akamwambia, sasa uhitaji tena kuingia kwenye haya maji, uhitaji kutumia nguvu, ila unahitaji kitu kimoja tu, kutii neno langu nitakalokuambia.
I don't have someone take me. You have to go into the water or use energy. Obey the word I'm going to tell you.
Akamwambia, kuanzia leo hakuna kwenda kwenye birika wala wapi, jitwishe godoro lako uende.
So don't go.
Akabeba godoro akaenda. Yule alikumbukwa na Mungu, akamtuma Yesu.
The carried his bucket to go. He was remembered by God. He said Jesus, I tell you this way.
Na wewe nataka nikwambie, wiki hii Bwana amekumbuka mateso yako, amekumbuka magonjwa yako.
God has remembered your affliction. He has remembered your sickness.
Pepo aliyekuwa anazuia ameshindwa kwenye maisha yako, na yeye amemtuma mwanae wa pekee Yesu Kristo aliyekufa msalabani.
The demon has been blocking, defeated in your life. He has sent Son Jesus Christ, who died on the cross.
Amemwambia, nenda Omega, nenda Tanzania, nenda ukawaokoe watu wangu, nenda ukawaponye watu wangu, nenda ukawasaidie watu wangu.
Hey, God, God Tanzania, go and deliver my people. Go and heal my people. Go and help my people.
Na mimi nataka nikwambie, Roho wa Bwana yu juu yangu, naye amenitia mafuta wiki hii, amenituma kwako uliyesahauliwa, amenituma kwako uliyesahauliwa na ndugu, uliyesahauliwa na jamaa, uliyesahauliwa na watu, uliyesahauliwa na ukoo wako, uliyesahauliwa na jamii yako.
The Lord is upon me. He has anointed me this way. He has sent me to you. You have been forgotten. You have been forgotten by relatives. You have been forgotten by you have been forgotten by your family. You have been forgotten by society.
Bwana amenituma jioni ya leo, Bwana amenituma wiki hii nije nikutoe kwenye mateso, nije nikutoe kwenye magonjwa, nije nikutoe kwenye fedheha, nije nikutoe kwenye umaskini, nije nikutoe kwenye shida, nije nikutoe kwenye fedheha zote.
God has sent me this evening. He has sent me this evening to bring you out of affliction, to bring you out of infirmity, to bring you out of shame, to bring you out of poverty, to bring you out of problem, to bring you out of all affliction.
Jamii yako imekusahau, watu wako wamekusahau, madaktari inawezekana wamekusahau, lakini Bwana amekutazama unyonge wako, ameyatazama masikitiko yako, ametazama udhaifu wako, ameyaona machozi yako.
Your society has forgotten you. Your people has forgotten you. Doctors, maybe they have forgotten you. But the Lord has looked you. He has looked at your tears and cry. He has looked at infirmity. He has seen your tears.
Alipokaa mbinguni akasema, hapana, saa imetimia ya kuwakumbuka watu wangu walioteswa, ya kuwakumbuka watu wangu walioonewa na Ibilisi.
He was in heaven saying, no. The time has fulfilled of remembering the children have been oppressed. Remember children who have been persecuted by the devil.
Acha Yesu Kristo mwanangu wa pekee ashuke tena na akaingie kwa mtumishi wangu Rolinga, ili akawasaidie watu walioteswa, watu walioanguka, watu waliobezwa na kudharauliwa, watu waliokejeliwa.
Jesus Christ also said that I tell to my servant Rolinga, to help the people have been oppressed, people have fallen down, people have been swallowed over, people have been ridiculed.
Nataka nikwambie wiki hii Bwana amekukumbuka.
I tell you, this is the Lord has remembered you.
Bwana amekumbuka uzao wako, Bwana amekumbuka taifa lako, Bwana amekumbuka nchi yetu, Bwana amekumbuka familia yako, Bwana amekumbuka ndoa yako.
The Lord has remembered your generation. The Lord has remembered your nation. The Lord has remembered your country. The Lord has remembered your family. The Lord has remembered your marriage.
Nami amenimweka Roho wake ndani yangu, na Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma nikusaidie wiki hii.
And the Holy Spirit inside you. And the Spirit of the Lord is upon me. He has sent me to help you this work.
Mnyweshaji alimsaidia Yusufu gerezani.
The cupbearer helped Joseph.
Mnyweshaji alisaidiwa na Yusufu gerezani.
The cupbearer was helped by Joseph in the custody.
Lakini alipoenda kwa mfalme akasahauliwa.
But when he went to the king, he forgot Joseph.
Akasahauliwa.
Joseph was forgotten.
Usihofu kusahauliwa kwako.
Do not fear you are being forgotten.
Inawezekana umesahauliwa miaka 5.
Maybe you have been forgotten for 5 years.
Yusufu alisahauliwa miaka 2.
Joseph was forgotten for 2 years.
Mefiboshethi alisahauliwa kizazi kingi, miaka mingi.
Mephibosheth was forgotten for a lot of generations and years.
Lakini siku ilipowadia ya kukumbukwa, historia ya Mefiboshethi ikabadilika.
But when time came of being remembered, Mephibosheth's history changed.
Nataka nikwambie siku ya kukumbukwa ni wiki hii.
I want to tell you, the day of being remembered is this way.
Historia yako inabadilika.
Your history is going to be changed.
Historia yako inabadilika.
Your history is going to be changed.
Hauhitaji siku nyingi kubadilisha maisha yako, bali unahitaji siku moja ambayo Bwana atakukumbuka.
You don't need a lot of days to change your life. You need one day that Lord is going to remember you.
Hauhitaji siku nzima, bali unahitaji masaa machache kwenye maisha yako ambayo Bwana atakukumbuka.
You don't need the whole day, but you need few hours in your life that Lord will remember you.
Hauhitaji masaa mengi, bali unahitaji dakika moja ambayo Bwana atakukumbuka.
You don't need a lot of years, but you need 1 minute that the Lord is going to remember you.
Wala hauhitaji pia dakika nyingi, bali unahitaji sekunde moja ambayo Bwana atakukumbuka.
You don't need a lot of minutes, but you need 1 second the Lord is going to remember you.
Wala hauhitaji sekunde nyingi pia, bali unahitaji neno moja litokalo kwa Bwana ambalo Bwana akilitamka maisha yako yanabadilika.
You don't need a lot of seconds. You need only one word that comes from the Lord. When the Lord pronounces, your life changes.
Na wiki hii Bwana ametia neno kinywani mwangu.
And this word, the Lord has put word in my mouth.
Bwana ametia neno kwenye kinywa changu ambalo hilo neno litabadilisha historia yako, ambayo hilo neno litabadilisha uzao wako, ambayo hilo neno litabadilisha status yako, ambayo hilo neno litabadilisha muonekano wako, litabadilisha muonekano wako, litabadilisha status yako, litabadilisha jinsi ulivyokuwa unasikika, litabadilisha jina lako, litabadilisha kabila lako, litabadilisha jamii yako, litabadilisha afya yako.
God has put word in my mouth. That word will transform your history. Word will transform your generation. That word will transform your status. That word will transform your appearance. That word will transform your appearance. It will transform your status. It will transform the way you were before. It will transform your name. It will transform your tribe. It will transform your society. It will transform your health.
Raboshataya mesata mandoya sataya.